Yuboxtv.
Mimi jina langu naitwa Lydia Emmanuel Mpanju kutoka mtaa wa Kashai. Mimi ni mwana Yanga, mwanzilishi wa Yanga. Nilianza 72 kuingia Yanga. Kadi ya kwanza ikapotea, kadi ikaja wakanipa kadi nyingine hii hapa. Hii hapa imeandikwa 2000 na ngapi na moja. Ikatoka. Sasa ikaja hii hapa. Sasa hii hapa tulihamisha watu. Jameni, Yanga imeharibu na nini? Nani anayeharibu wa Yanga? Lakini Mungu bariki, Mwenyezi Mungu ashindwi. Tukaona Yanga watu, umeona vijana wanafurika vijana mpaka leo. Sasa na saa hizo nisiwapotezee waandishi wa habari. Yanga iko imara na Yanga ni timu. Yanga saa hizi na Zahera amerudi kwa sababu ya Yanga. Alikuwa amekimbia. Sasa amerudi, ulimuona hapo na Zahera. Sasa Yanga ndio timu ya kwanza. Tunaomba siku ya mchezo tupige mawili, Yanga iende mbele. Naweza nikapigwa pressure kama yule polisi aliyepigwa pressure akafa. Na unione miaka yangu na miaka 81 na karibia 82. Nina furaha ambayo haijulikani kwa hapa Yanga. Na waombea kwa Mungu wacheze vizuri. Halafu lingine naomba washabiki watakao kuja kuangalia kazi ya Yanga wasije na jazba na wasiwe na maneno maneno, waingie waangalie wachezaji vizuri. Wachezaji ndio wanaotusaidia. Sisi ni washabiki, sisi ni wanachama. Umenielewa? Sasa wasije machupa nini makelele nini, hapo watakuwa wanaharibu mchezo, wanaharibu sifa ya Yanga. Sasa sisi tunataka sifa itoke Kagera kwa heshima ilivyokuja kwa heshima, na umeona umati wa watu. Watu wameacha kazi. Ona mimi nilikuwa polisi, nimeiacha kazi kama mtoto mzamini, acha nikaja. Sasa hiyo ndio heshima yangu nayotaka katika Yanga na katika washabiki watakaoingia kwenye uwanja. Hapa kuna wengi. Kuna nani? Makambo amerudi. Hapa kuna nkisema mtachanganyikiwa. Mtachanganyikiwa kwa sababu wote nimekutajia wadogo wadogo. Makambo alikuwa amekimbia, amerudi. Nani mwalimu Zahera alikuwa amekimbia, amerudi. Hapo unataka nini? Niseme nini? Niache nini?
Yuboxtv.